Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba nashukuru kuweza kuhudhuria meeting hii na waziri, na mengi ambayo yamejadiliwa ni maoni mazuri, na nafikiri yakifanyiwa kazi yataleta mabadiliko ambayo tunaamini kwamba tasnia nzima inategemea.
Okay. Okay.
Yeah.
Na unafikiri kwa Mheshimiwa Waziri kuonyesha nia yake katika hili swala lenu kwa ujumla, unahisi kwamba itaweza kurudisha industry yenu kama mwanzo ilivyokuwa?
Unajua kinachotakiwa kushughulikiwa kilikuwa kinatakiwa kushughulikiwa muda mrefu na tasnia ilikuwa bado ipo na mpaka imekuja kudrop ni mambo ambayo kwa yatakiwa kushughulikiwa, lakini tasnia ilikuwa inaendelea.
Okay.
Kikubwa ni kwamba sisi wanatasnia tunatakiwa tuwe na kitu cha tofauti cha kuwafanya audience warudi kwenye filamu zetu.
Okay.
Hicho ndio kikubwa. Unajua kabla hujawaza soko, unatakiwa uwaze una bidhaa gani ya kuweza kumfanya mtu ambaye ananunua ainunue.
Okay.
Usitengeneze mazingira ya soko wakati una bidhaa nzuri.
Okay.
Ingawa kutengeneza mazingira ya soko pia ni nzuri, kwa sababu yakiwa yako tayari na wewe ukawa na kitu cha kuuza inakuwa ni njia rahisi.
Okay.
Lakini je, soko likiwa zuri alafu huna kitu kizuri cha kuuza, ina maana kwamba tutabaki sisi ndio tumeonekana sio wafanyaji kazi, sio wabunifu na kadhalika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba jambo ambalo amelizungumzia waziri ni zuri.
Okay.
Kikubwa ni kwamba sisi tuangalie kwamba tunafanyaje kazi kuweza kuboresha kazi zetu ziwe nzuri na wateja tuwapate zaidi ya pale mwanzo.
Okay.
Na kikubwa zaidi ambacho mimi nakisisitiza sana kiukweli, ifikie wakati wasiangaliwe watu wenye majina tu ndo ambao wanastahili kupewa labda fandi au kupewa nafasi ya kuzungumzia tasnia na kadhalika.
Okay.
Kama ilivyokuwa leo, naamini wapo wengi ambao hawana majina pia wangepata nafasi ya kuzungumza, wangezungumza mengi ambayo yanawakera.
Okay. Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba popote anapoenda mwanatasnia ambaye ana wazo zuri, basi mimi naomba apokelewe, haijalishi ana jina au hana jina, kwa sababu inawezekana ana wazo zuri sana la kuikomboa hii tasnia, lakini mtu anamchukulia kawaida kwa sababu hana jina.
Okay. Okay.
Mimi naamini wapo waandishi wazuri ambao hawana nafasi ya kuweza kuwakilisha stori zao na hawajapata sehemu ya kuziuza.
Okay.
Na naamini wako watu ambao wanatamani kuwekeza kwenye tasnia lakini hawajapata watu sahihi wa kuwekeza. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, wasiangalie mtu ana jina, waangalie nani ana wazo zuri la kuweza kufanya biashara naye.
Okay.
Kama ni benki, waangalie wazo ambao wanaona kabisa kwamba hili wazo katuletea huyu mtu, haijalishi ana jina au hana, lakini wazo lake linauzika, afanye naye kazi.
Okay.
Lakini wasiangalie ile huru huyu ana jina basi tumsikilize mwenye jina tu. Hatuwezi kuikomboa tasnia. Na wale wakongwe waachie nafasi pia na wasapoti walioko chini ambao wana mawazo pia kusaidia hii tasnia. Wasikae vifua mbele kwa sababu wana majina alafu wakawaacha hawa nyuma ambao wanahisi hawana majina, kumbe wangeikomboa sana hii tasnia. Mimi kwa kweli nashauri umoja uwepo.
Okay. Okay.
Haijalishi mtu ana jina au hana jina, lakini mwenye wazo zuri la kukomboa tasnia yetu basi awekwe kipaumbele aweze kusaidia hii tasnia.
Okay. Tayari Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ameonyesha nia yake kwenu. Nini wito wenu kwa serikali na jamii pia kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa jamii ni kwamba kuteleza sio kuanguka.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia kazi zetu wasife moyo, kikubwa ni kwamba waendelee kutushauri, na kwa wale ambao wanapokea ushauri na wakufanyia kazi basi wasapoti kazi zao.
Okay. Okay.
Kwa wale wengine ambao wapokee ushauri na wafanyii kazi, wasapoti kazi zao ili waweze kujifunza. Kwa hiyo wasiangalie nani mwenye jina kakaa kwenye cover ndo wanunue filamu.
Okay. Okay.
Hilo nalo ni tatizo. Hata kama msanii ni mpya hana jina, wewe umeangalia kazi ni nzuri, basi inunue, usiangalie kwa sababu mtu yuko kwenye cover ana jina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndio support ambazo tunazihitaji. Kwa serikali, haijalishi ni nani, mradi ana wazo zuri, walipokea walifanyie kazi. Kwa wawekezaji, mradi ana wazo zuri, walipokea walifanyie kazi.
Okay.
Na kwa watazamaji pia ambao ni wanunuaji, wasiangalie mtu ana jina, mradi ana kazi nzuri, basi wainunue na waitazame.
Okay.
Yeah.
Tumeona sasa hivi watu wengi, yani I mean kwamba wasanii wengi wanakuja kwa staili ya kiki. Na juzi kati tumeona pia hata ulikuwa ukishambuliwa Instagram na wanasema kwamba mmeishiwa na ndio maana sasa hivi umeamua kuja kwa staili ya kiki. Tumeona juzi unamshambulia Ali Kiba na sijui tuseme kwamba unamshambulia au unamwambia ukweli, kwa hiyo sisi hatufahamu pia hilo. Kwa hiyo tunataka tuelewe kwamba ulikosa labda njia, kitu kingine cha kufanya ukaamua kwamba ukimzungumzia Ali Kiba itakupa pia kiki kubwa ya watu kukuzungumzia au ni nini?
Okay. Hapana. Mimi niongee kitu kimoja ambacho pia nimekiongea kwenye tasnia yangu ya filamu. Ni kwamba Imezoeleka mwenye maoni mazuri au mwenye wazo zuri ni mwenye jina.
Okay.
Sio, umenielewa? Kwa sababu kuna wengine wanatuma maoni yao wanasema wewe Mama Ashura ndo nani mpaka unamshauri Kiba? Kiba ni mtu mkubwa sana. Lakini mimi naamini hata rais wetu Magufuli anasikiliza ushauri wa wanajamii ambao wako chini, ambao hawana nafasi.
Okay.
Yale mawazo yao ndo yanachukuliwa, yanafanyiwa kazi, ndio maana serikali inakuwa bora.
Okay.
Na sio kwamba yeye muda wote anatumia mawazo yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata sisi kwenye entertainment yetu sio mpaka mtu awe na jina ndo amshauri mwenye jina mwenzake. Inawezekana mimi niko chini lakini nikaa na ushauri mzuri ambao hata huyo Kiba akiufanyia kazi, inawezekana ikamfikisha mahali.
Lakini uhisi kwamba ushauri wako labda ulilenga vibaya tofauti na vile ambavyo labda ulivyokusudia, yani kistaili ya kumwambia kwamba Ali Kiba anatumia mgongo wa Diamond ili na wewe kuweza kuzungumziwa au kuweza kufanya vizuri zaidi.
Nimeutumia sehemu sahihi sana, kwa sababu tunajua mwanamuziki Kiba alikuwepo kitambo kabla ya Diamond.
Okay.
Ndio hiyo zana ambao wengi wanayo hata kwenye tasnia ya filamu.
Okay.
Usijihisi mkongwe ukahisi hamna mtu ambaye atakuja nyuma yako akakupita, ndo tatizo.
Okay.
Mimi hapa nilipo naweza nikasema mimi ndo Mama Ashura, hawezi kuja msanii mwingine akanipita. No. Ili ubaki kwenye nafasi una nini? Una kitu gani ambacho unakifanya ili uendelee kubaki kwenye nafasi yako ambayo unayo?
Okay.
Usiendekeze ule ukongo kama mimi hata kama nisipotoa nyimbo, hata kama nisipofanya mimi nitabaki kuwa kwenye nafasi yako.
Okay.
Watu wanataka ladha tofauti, watu wanataka muziki mzuri, watu wanataka filamu nzuri, watu wanataka uigizaji mzuri. Kwa hiyo usiangalie ukongwe wako, angalia kazi yako kwamba mimi natakiwa nifanye kitu gani kwa shabiki zangu. Usiangalie ukongwe kwamba mimi ukisimama muda wote. Angalia hata wasanii wa nje.
Okay.
Mfano mzuri, yani watu wanatoa nyimbo daily, wanafanya vitu vikubwa daily, ni kwa sababu wanajua kabisa kwamba mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo tusiendekeze ule ukongwe ukajisahau kwamba kuna vizazi vinakuwa na teknolojia inakuwa, wanakuja tofauti zaidi ya wao uliopo. Kwa hiyo natakiwa ujitume zaidi ya hao ambao wanakuja ili muweze kwenda kwenye level moja au uwazidi, kwa sababu tayari ni mkongwe.
Sasa Ali Kiba tunajulikana kwamba ana mashabiki wengi sana ambao wanamwangalia na ndio maana pia waliweza kukujia juu. Mimi nataka waambie kwamba kitu ambacho labda unachokilenga au ushauri wako ambao labda unaulenga zaidi kwa Ali Kiba sasa hivi kupitia hapa hapa Icon TV.
Ushauri wangu ambao mimi naweza kusema kwa Kiba ni kwamba ajiamini.
Okay.
Uwezo anao.
Okay.
Anachotakiwa kufanya ni kwamba kuongeza bidii na asiendekeze uking, afanye uking uwe king kweli.
Okay.
Ya, huo ndio ushauri wangu.
Lakini unaamini kwamba Ali Kiba ndio king?
Mimi nasema hivi, anachokiamini yeye akifanye kiaminike.
Okay.
Ya, kwa sababu ukiamini wewe ni king, hapo watu wanakudis kwenye uking wako, na maana bado hujakamilika kuwa king. Ili uwe king ina maana kwamba unatakiwa watu waamini kuwa king na usiwe na pande mbili, hii inasema hivi, inasema hivi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba Ali Kiba ana nafasi nzuri ya kufanya mziki mzuri na kuiwakilisha Tanzania zaidi hapa ambapo ameshaiwakilisha. Kwa hiyo kikubwa ni yeye juhudi zake, afanye kazi na asikilize ushauri wa watu.
Lakini watu walikushambulia kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wewe ni Team Diamond na ndio maana pia ulijionyesha live kwamba wewe ni Team Diamond na ndio maana wengi walikuwa wanakushambulia.
Wanachoamini wao ni kwa sababu nimemsifia Diamond. Umeelewa? Wanachoamini wao ni kwa sababu mimi nimemsifia Diamond kwa juhudi ambazo anazifanya, kwa sababu kamkuta Kiba lakini kampita, you know?
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachosema nimechukulia mfano wa Diamond kwa sababu naamini Kiba akifanya vizuri atakuwa kwenye level ambazo Diamond yupo, aidha hata zaidi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba waache ukongwe wafanye kazi. Ukiwa mkongwe mwisho wa siku utakuwa mkongoo, utashindwa kuwa yani sijui.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.